Bado mbio za kisiasa katika nyanja mbalimbali zinaendelea kupamba moto. Hasa ikumbuke kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na kila chama kinajiandaa kwenye kuhakikisha kinatia nia na kinasimamisha wagombea makini, alafu kinachukua nafasi hizo ambazo wagombea watazigombea. Kule CCM bado kunaendelea na michakato ya michujo, kama tunakumbuka na kama tulivyoripoti kwamba baadhi ya watu ambao wameenguliwa majina yao yameshaonekana na wengi ni wale maarufu ambao majina yao yanaonekana. Ukienda kule Kisesa Mwanza, basi utakutana na Mpina Luhaga Mpina, yeye ameenguliwa, hayupo tena kwenye kinyang'anyiro. Lakini pia aliyekuwa mbunge wa Chadema jimbo la Ukonga Waitara, naye kule Musoma ameenguliwa. Haya, tunakuja baada ya Msigwa, Peter Msigwa kutoka Chadema kwenda CCM, naye alitia nia ya kugombea ndani ya chama kwenye mchakato wa kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo naye alienguliwa. Lakini pia wilaya Mvomero kule Morogoro, mzee wa Allah anaitwa Barton au kwa jina lingine Mwijaku, wengi wanamjua kwa jina hilo, naye taarifa za kuenguliwa tayari zilikuwa zimeshatoka. Lakini kuna pacha wake ambaye anaitwa Baba Levo, yeye aligombea kule Kigoma mjini, na yeye taarifa zimeshatoka kwamba amepita kwenye mikono ya wajumbe, lakini sio salama kwa sababu wajumbe washafanya majukumu yao. Kwa hiyo Baba Levo naye ameenguliwa kwenye mbio za ubunge kule Kigoma mjini. Lakini pia ikumbukwe kwa historia ya Baba Levo, kabla hajaanza kuwa influencer alikuwa ni mwanasiasa kupitia vyama vya upinzani. Amewahi gombea udiwani kule Kigoma na akashinda akawa diwani kabla hajaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo sio mara yake ya kwanza sasa, amewahi gombea kwenye nafasi za chini ya ubunge kama mwakilishi. Diwani ni mwakilishi wa wananchi kwenye baraza hilo la madiwani. Aligombea na akashinda na akatumikia wananchi kwa kipindi hicho ambacho alikuwepo madarakani. Kwa hiyo kwa muda huu alirudi tena kwa ajili ya kuwania hatua juu zaidi ambayo ni ya ubunge, lakini hakufanikiwa kuipata hiyo nafasi kwa sababu ya kutopenya kwenye mchakato au kwenye mikono ya wajumbe ambao wanakaa na kutathmini na kuweza kupitisha yule ambaye anastahili kupita. Kwa hiyo rasmi sasa Mwijaku pamoja na Baba Levo wote hao wanafanya kazi ya kuinfluence, wote wameondolewa kwenye kinyang'anyiro. Wewe mpenzi na mtazamaji unayesikia taarifa hii kuhusu Baba Levo, unayemjua Baba Levo, kitu gani ambacho unahisi hakijafanyika sawa? Kama kuna namna unaona unaweza ukachangia maoni yako kuhusiana na Baba Levo kukosa ubunge kule Kigoma, basi andika komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe mara unapoingia na kucomment, lakini pia like na kushare kwa watu wengine ili waendelee kupata taarifa mbalimbali na update mbalimbali zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania hii.